Mheshimiwa Athman Almas Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini, sasa aulize swali lake.
Anauliza kituo cha afya Upuge kinahitaji jengo kwa ajili ya mashine za mionzi, yaani x-ray na ultrasound. Je, ni lini serikali itatenga fedha kwa ajili ya mashine hizo? Naibu Waziri Dr. Festo Dugange anakwenda kujibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Almas Athumani Maige, mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2017/18 serikali ilipatia halmashauri ya wilaya ya Uyui shilingi milioni 500 kwa ajili ya ukarabati na upanuzi wa kituo cha afya Upuge. Ujenzi wa majengo manne ulifanyika na majengo yote yanatumika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua uhitaji wa jengo la X-ray na ultrasound katika kituo hicho. Serikali imekwisha toa ramani za majengo ya mionzi kwa halmashauri zote nchini ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Uyui. Hivyo serikali inaelekeza halmashauri kutenga fedha za mapato ya ndani ili kuanza ujenzi huo kwa awamu kuanzia mwaka wa fedha 2022/23. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuboresha majengo ya X-ray na ultrasound kote nchini.
Mheshimiwa Athman Almas Maige, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa jimbo la Tabora Kaskazini na tarafa 2 na kata 19 na lina kituo kimoja tu cha afya, je, ni lini serikali itaunga mkono juhudi za mbunge na wananchi za kujenga vituo vya afya katika kata za Mabama, Usagari, Shitage, ikiwa ni pamoja na kukiinua hadhi kituo cha Lolangulu? Swali la kwanza. Swali la pili, kwa kuwa hospitali mpya ya wilaya ya Uyui, Mheshimiwa Naibu Spika, imevunja rekodi ya kuwarifaa wagonjwa kwenye kituo cha afya tena kwa bodaboda, je, serikali lini itapeleka gari la wagonjwa la kubebea wagonjwa kutoka katika zahanati nyingine zote katika jimbo langu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Dr. Dugange, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Almas Athumani Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kimsingi serikali kwa kuthamini afya za wananchi wa halmashauri ya Uyui na jimbo la Tabora Kaskazini imepeleka fedha ndani ya miaka mitatu zaidi ya bilioni 3.4 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya halmashauri na vituo vya afya vitatu ambavyo vinatoa huduma. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba tunahitaji gari la wagonjwa katika hospitali ya halmashauri na serikali imeshaweka mipango madhubuti kabisa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ya kutafuta magari ya wagonjwa kwa ajili ya hospitali zetu za halmashauri, lakini pia kwa ajili ya vituo vya afya. Kwa hivyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa Maige kwamba kadri mipango hii inavyoendelea kutekelezwa tutahakikisha tunapata gari la wagonjwa kwa ajili ya hospitali ya halmashauri, lakini pia kwa ajili ya vituo vya afya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunaamini kwamba tunahitaji kuwa na vituo vya afya katika kata zetu zote kama sera ya mpango wa maendeleo ya afya msingi inavyoeleza, likiwemo jimbo hili la Tabora Kaskazini kwa maana halmashauri ya Uyui. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kila mwaka tunaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Katika mwaka ujao wa fedha tumetenga fedha kwa ajili ya vituo vya afya 221, lakini tutaendelea kutenga fedha ili kuhakikisha jimbo hili pia linapata vituo vya afya.